بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Chimo katika chiwo cha hadithi 40 za Alimamu Nawawi, ichiwa hii ni hadithi ya 27. Chamnaomba Mujiri subhanahu wa ta'ala nashipa tawfiki kadira kukamilisha chuo hichi kanza zingine biidhnillahi alkarim. Shekhi, chuo hichi chinakodhera albirru husnul khuluq, wema ama zema ni tabia njema. Insha Allah shtakiingira kipita hadithi kahimahima chimaliza shtakishereha na kurangala faida gani na maamrisho gani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kichamuro katika hadithi kama hii. Hadiri an Nawasi bni Sam'an radiyallahu anhu, pokela huyu sahaba An-Nawasi bni Sam'an radiyallahu anhu, an nabiyi sallallahu alaihi wasallam, naye mpokele Mtume sallallahu rahma za mujitu alaihi zinamshikile Mtume sallallahu alaihi wasallam na amani zinamshikile Mtume, qala albirru husnul khuluq, zema ni tabia njema. Tabia njema ndiyo ikumanganyizo zema zote, ikumanganyizo ni tabia njema. Wal ithmu, na ziwovu na madhambi, ma haka fi sadrika, ni iji itakingilo katika kalbini kako. Kalbi itakuwa na udhikhi, itakuwa na wana waswasi nzima, kalbi itakuwa haina tamkini, hadire itakhingilo shaka. Chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada wakarihta an yattali'a alayhi nnasu, wakarihta na takhkiriha an yattali'a, kwa wantu kuona, alayhi nasu, wantu kuwaona kuona iyo chintu icho cha ithmu ama cha madhambi ama chintu chiwovu. Rawahu Muslim, hadithi ipokela na Alimamu Muslim. Nakeleza niyo zema na niyo ziwovu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa an Wabisata bni Ma'bad radiyallahu anhu, pokela sahaba huyu, qala, hadire sahaba huyu, ataitu rasulallahi, nimilile Mtume wa mujitu sallallahu rahma za mujitu alaihi zinamshikile Mtume wasallama na amani, faqala jita tasalu anil birri, faqala Mtume chimambira jita ile sowe tasalu kuwawe na kuza anil birri zema niyo. Faqadire qultu na'am, sahaba uchambia na'am nile kakuza iyo kuza. Qala faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam chimambira istafti qalbaka, hadire suala taruhuyo suala taqalbiyo chintu ichi nijisiwa mbele uza qalbiyo. Hadire albirru zema ni zimpi matma'annat ilayhi nafsu, ni ijia nafsi huturo wana tumanina tainabashakana jabu iyo kabisa. Watma'anna ilayhi alqalbu, na qalbi nayo huturo na jawabu iyo shitakuwa kaeleza sasa sura kingila ndani insha Allah. Wal ithmu, na madhambi ama jawabu mbovu, ma haka fi nafsi, ije khutiro waswasi ama khutiro shaka ichingira kalbini kako yuze nafsiyo ina khingira shaka ina khingira wasiwasi chintu icho fanye sifanye. Wataraddada hingira shaka fi sadri karka hewesi ya maadamu kalbini kake umingira shaka chintu icho. Adire wa in aftaka nasu, hatta wachikhupa fatwa wantu mashekhi wachondoka chikhambira hiyo ni barabara, hii ni barabara. Aftauka ama wachikhupa hiyo fatwa hadire hata wachikhupa chiwona ruhuyo qalbiyo ntaina khira ntaina khtara latakambere chiwona ruhuyo qalbiyo ni tumanini ni raha tamkini wene barabara chitu hicho tala. Isa tena kuhada hadithun hasanun rawainahu fi musnadai al-imamain Ahmad bin Hanbal pokela wa Darimi biisnadin hasanin, isnadi ya hadithi hii ni hasan.
Hadithi chingi katika sherehe insha Allah taala mbele. Hadha alhadithu min jawami'i kalimihi alayhi salatu wassalam, ni katika hadithi ikumanganyizo Mtume sallallahu alaihi wasallam koza kilma shkhadaratu, lakini ikumanganyize maana mingi, ikumanganyizo hadithi kama hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadire inakhkodhera jawabu mbili nkulu katika dini, nayo niniyo anil khuluqi lhasani, inakhkodhera tabia njema, muamala saweta kuamalatano na wantu. Hadire wathani anil khuluqi sayii, na tabia mbovu inakhkodhero. Hadire albirru, Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi hii hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam chigawali cha kanda cha hadithi albirru husnul khuluq, la tuchirangale icho chirangale insha Allah taala. Albirru wanazuoni wanakuhada hiyo kilma ya albirru kachaarabu kalimatun jami'atun lijamii af'ali lkhairi, ni kilma shikumanganyizo kila khairi, stendo za khairi zote, kumsaida uyu, kumrehma uyu, zote kila khairi, stendo za khairi huvilowa albirru. Wa khisal almarufi, na zema zokutenda zema zote ni katika kilma ya albir. Walithmu, na kilma za hizi isa hadithi hii nzima inafasira nini birri na nini ithmu. Albirru na kuhada husnul khuluq. Albirru yomenewe chilawanganya mbele na hiyo ni kila kilma ikumanganyizo, ni kilma ikumanganyizo kila amali njema, kila amali njema hingira katika albirru. Hadiri walithmu, alithmu nao ni opposite ya albirru. Hadiri ni kalimatun jami'atun lijamii af'ali sharri, ni kilma ikumanganyizo kila lamna ya shari, walqabaihi, na maovu, lamna ya maovu yote ni alithmu. Ingilatini ya alithmu kabiriha wa saghiriha, inawe madhambi makulu inawe chihaba, hingira katika alithmu. Isa na kuhada albirru husnul khuluq, Mtume sallallahu alaihi wasallam, ay atakhalluqu ma'a alkhalqi, na kuhada iyo zema za chisulakiwa mitakuwai mema zema zo ninizo ni husnul khuluq, ni tabia njema. Na tabia njema niniyo atakhalluqu ma'a alkhalqi, kuamilatana na kuisha na khalqi makhluqu wa mujitu, kanza mukewo na mubliwo na wanawo na ahliyo na jiranizo na islamu na shuku wa islamu, kuamilatana nao katabia njema, kuamilatana bitalaqati alwajhi, ka uso mkundufu, siwe kuwawe ni jintu furofuro. Tuna tabia sura chiwawe kazi furla furla wantu, kudarawa darawa wantu, kila chintu tabia zo ni mbovu, dirka badila. Hadire wakafi ladha, kurebela wantu udhia, chiwa kilma tamambila itamdiba jabu fulani mishfanya itamdiba nduwa islamu, itamdiba mukewa, itamdiba mubliwa, itamdiba jirani ya rebtama takwafanyize amali sura albir fanyizo takupa ajri kamujitu subhanahu wa ta'ala. Hadire wa qillati alghadab, hadire husnul khuluq niniyo ni muntu mwenye upungufu wa mitana, kila mishtana na kuhala shadali na mtanda uyu na mpiza uyu kila chintu tabiayo habumo inasula kurangaloa nasula awe kuruda ruhuyo. Hadire wa an yuhibba linnasi ma yuhibbu linafsihi, kuondoka iyo husnul khuluq niniyo kuondoka pendela wantu yawe upendelo ruhuyo, shipenda kodisho ka heshima, kodisha wantu ka heshima, chwawe hupendi kurukilowa surukile wantu, chwawe hupendi kodisho wanafaki sikodishe wantu wanafaki, chwawe hupendi kwawe na khtandoa stande wantu jisiyo khpenzereza wantu khairi nawe kwawe nakhpata izo khairi na husnul khuluq na kambilowa niniyo maana ye iyo tabia njema. Na siku ya kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiri ujetakuwa inna habbakum ilayya, uje hupendowa zaidi nami, wa aqrabakum minni manzilan yauma alqiyamati, na utakuwa karibu nami jirani ya siku ya kiyama, ahasinukum akhlaqa, na waje tabia zao zitakuwa sura, tabia zitakuwa sura. Na siku ya kiyama yula mizani muda tabia njema zinakandikwa ila mizani huwa nzito Tabia njema huwa nzito ila mizani ya menewe siku ya Kiyama, na tabia mbovu humpeleka muntu baidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni karka wantu wakahitana mujitu, kahitana Mtume, takuwa baidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye tabia njema, ukhadiri kanata wantu wenye tabia mbovu kwa kuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa tena nakabiliwa husnul khuluq, hadire maanaye an tu'ti, hadire kumpa man haramak, muntu khurebelele chintu mudawi mtahajire khurebelele we mudai takhta hajo mpe. Watafu amman dhalamak, muntu khudhulmile khingile kila chintu kondoka kumafishe kajile mujitu kakhsabeba nakhsula kafishowa. Watasilu man qata'ak, muntu ye khutinzile harusiyo hai we enra ye taazia utakuya we enra. Hiyo ndio tabia njema, lakini tabia ya kulisanya yakhfanya hizo zote takhpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nakabilowa amili nasa bi akhlaqika la bi akhlaqihim, amilatana na watu ka akhlaqizo sura wala sio ka akhlaqi zao mbovu. Hadire isa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa hadi wal ithmu, ithmu ni niyo ay adhambu, dhambi ni niyo ma haka fi nafsika ay taraddada wa taharraka, ina khingira shaka ni jawabu ni kama nayo suali nayo iko moi ni wadhihi hata haina shaka, iko moi isa kalbini kako ni jisiwa siwo jisiwa waswasi mzima wo. Na khambira Mtume sallallahu alaihi wasallam ila tekambele itokomeze. Hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam wa huwa ma waqa'a fil qalbi, iyo al-ithmu ni chitu chingiro katika qalbi. Hadire walam yansharih lahu sadr, qalbi yo takunduka. Sasa kama mtu kijilamazu hata wanao murugu wana, lakini chiwawe nasula kuvuta sigareti mbele ya misikiti ama hashisha takujera wantu achimbona takuwai mi shekhi mzima mi presidente mzima mi waliyi mzima mi chintu fulani mzima mi babake fulani mzima, kila chintu itakhalbi nzima itakuije. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam nakhubarsha kuwawe chintu kama ichoya chawe takuno khalbio na kiza lata latana nacho shitakupeleka katika madhambi. Hadire wayakhafu fihi lithm, chawe na kuona chintu ichi mitfanya ikopata madhambi chilate kambile. Wakarihta an yattali alayhi nnas, nakirihire kwa wantu kuona katika na kufanya chintu icho muntu chondo kashfanya. Hadire kakhsani madamu ada ya madamu ni kwayo penda mudai na kufanya zintu sura kuonoa na chiwona ruhuyo zintu zaweta kuono tahkahato kuonoa iwa basi chintu icho ni chiwovu, epukana nayo shitakupeleka karka shari. Iyo albirru, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi na kuhada albirru kilma ikumanganyizo wema ama wema wote, husnul khuluq hupatikana katabia njema. Wal ithmu, na madhambi ama kilma ikumanganyizo shari zote, shari zote hupatikana mahaka fi sadrika, ni chintu chondoshero chingiro katika kalbiyo shitirotiro waswasi khingiro shaka ikhingiro chimaliza hadire wakarihta chintu icho chisolakiwa kwao ni chiwovu moi katika amaze wakarihta takuwawekile an yattali alayhi nnas, wantu kuondoka kuwaona kuona wena kufanya chintu icho kwawe nakhtia kuebata. Isa tena hadire ya pili ni sahaba huyu an Wasibata bni Ma'bad radiyallahu anhu nakwada qala ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni milile Mtume sallallahu alaihi wasallam, milile tu Mtume sallallahu alaihi wasallam moi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ambile ile kuza chintu fulani sowe manzile Mtume sallallahu alaihi wasallam miwile qalbi hiyo ni katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ji'ta tasalu anil birri, ile kuuza tarafu ya albirru ni maanaye, maana zema hiyo ni maanaye. Qultu na'am, adile chimambila Mtume sallallahu alaihi wasallam na'am. Faqala stafti qalbaka, tara fatwa yuze qalbiyo fatwa suala taruhuyo itire qalbini kako chintu icho. Hadire albirru matma'annat ilayhi an-nafs, ije sura yawe takuona barabara na ino thawabu niyo qalbi chingira nafsini kako ba itakhtura hutii umtii muntu kuona bal takhfuraha. Hadire watma'anna ilayhi alqalbu, na qalbi itakondroko Itakuwa nayo tumanina, itakhtura qalbi na nafsi ba itakhtura.
Mtume sallallahu alayhi wasallam
Chimambira wal ithmu, na madhambi ama shari ama chintu chawe nasolokiwa kamacho ni chisura ama chiwovu, ma haka fi nafsika, ije shitakhutiro shaka, shitakhutiro shaka karka qalbiyo, shitakhutiro waswasi hadire chimaliza wataraddada kwana wanaoshaka fi sadri khingira shaka karka hewesiyo qalbini kako. Wa in aftaka nnasu, hata wachikhupa fatwa wantu, wa aftauka isa apa na kuhada shekhi, wa in aftaka nnasu, wa fi riwayatin wa in aftaka almuftuna, hata wachikhupa wantu mufti wachikhupa fatwa ini barabara ini kila chintu, ay wa aftauka law, ay hatta law aftaka muftin bi anna hadha jaizun, hata mufti chondoka chikhambila kwa chintu ichi hujuza haidibi chintu, walakin nafsaka lam tatma'in, nafsiyo ta ikhtura karka ikhtara chintu icho, walam tansharih lahu, ta ikhkunduka qalbiyo nakuona dhikhitu ya akhi una kwa hadani jisi jisi mi akhiriza ntazinaktara qalbiya ntainakhira bajabu kamilo fada'hu lata itokomeze hadire fasal nayowe kondoka kuza wa'mal bifatwahum, kondoka kurasha fatwa yao wa hadire kaksa mujir subhanahu wa ta'ala de fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, uzani wantu wenye ilmu chiwani chintu hanisi wa uzeni wasualateni wachikhambira nijisi nayo kwawe na mkhalida, lakini akabiloa qalbini kako ichikhambira chintu ichi so jisiyo kasa Mtume sallallahu alaihi wasallam da ma yaribuka, latakambele epuka chintu cha kutotoshaka katika qalbiyo, ila ma la yaribuka, ondoka rasha chintu hachikhutirisha. Isa ni faida gani za sisi takpatu katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Faida ya kanda ni fadlu husnul khuluqi, ni fadla nkuru za tabia njema. Tabia njema sikumanganyize fadla nkuru, menewe huwa ni jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, menewe hupendoa na Mtume na mujitu jalla jalaluhu, na tabia mbovu menewe hukahatoa na Mtume wa baidi na Mtume siku ya Kiyama. Tabia njema menewe siku ya Kiyama mizani ya amali njema huwa nzito, huo kwa sababu ya tabia njema. Hadiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, jaala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam husna al-khuluqi huwa albirra, ndiyo ba izo zema zote ba ni tabia njema. Muntu usowe kwa mkundufu limile kuwaye nakhkodhalilla nakhpa wantu kilma njema tanakhfurila furila wantu tanakhpenzereza wantu khairi zote hizo. Na kuhadana inna mizana alithmi, chisulakiwa mizani chitu ichi ni madhambiwa so madhambiwa ni barabara fanyowa so barabara ba hadire an yahika binafsi, hadini kuwawe nafsiyo kuwawe inakhingira dhikhi, inakhingira waswasi, inakhingira shaka, wala yatmainu ilayhi alqalb, wala qalbi haina ba raha tumanina ba na inapata chintu icho basi epukana nacho. Kakhsa almu'minu yakrahu an yattali'a an-nasu ala uyubihi, muntu mu'mini hukahata wantu kumunaye katika ebu umo katika ebu ada maadamu nikhpenda kuonoa hizo zema ze sura ze kila chintu, lakini chintu cha ebu chintu chiwovu wetakahata na chiona ruyo kahete epuka henda khumimina katika madhambi. Isa tena na Mtume sallallahu alaihi wasallam takuona moi katika miujiza ya wadhihe ni sahaba oyo mudaimi lilo Mtume sallallahu alaihi wasallam mambira jita tasalu anil birri, be ile kwawe na kuza tarafu albir. Sahaba de qultu na'am, nambire na'am hii ni moi karka ije Mtume sallallahu alaihi wasallam wajeza Mtume utakhtemuka ba tayari qalbini kake mujid subhanahu wa ta'ala miishize. Isa hii ni muhimu insha Allah taala. Tabia njema leo duniani chiko, kesho tachiko, shtakhsabatoa shtakhkodhoa muntu zema zistakhodhoa na ziwovu zistakhodhoa, chiwawe fanyize amali njema zema zisitakuonoa na stakhodhoisa sura na takenda jannani, na chiwawe amefanyize amali mbovu waliyadhu billah hapa duniani takuwa na kudibika. Na ndio albirru sichili hapa duniani kumanganya albir Zema namna ya zema zote kumanganya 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 hadiri shipate kuliwana katika kabri zitu, shipate kuliwana katika muamala witu na ahli zitu na watu witu majirani yitu na jannani chiwe radhi za mujitu chinazo chinakenda jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal ithmu, na madhambi ndiyo sababu ya kenda muntu kwaye na kufanya mimaasiya midhambi mikulu mikulu. Lero wantu wanakowela na kingilwa mikhurua katika midhambi takuna kuhiso kwami takufa takunilla malakul mauti takingia kabrini mipeke chimaliza nanko iko suali mbeza mujitu chimaliza midhambi ayo mpeleka muntu katika mulo chidirke chirudeka mujitu chilete toba izije sura zumridhisho mujitu chisukumanganye chidadharate izije ziwovu chepukane nazo na mahalazi stakhshero chondo kichondo mikono kamujitu subhanahu wa ta'ala ni watanawo madhaifu moja chisamehe chinagaleka ito rahma chighafirile dhambi zitu mujitu subhanahu wa ta'ala na chubla katoba na shahada insha Allah ta'ala nashba husnul khuluq stari ruhu yitu illa naye uko radhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.